Sasa angalia alivyoongopa leo. Leo wanadamu wanaamini ya kwamba ukiwa na Mungu huwezi kupata mali, ila uwe na shetani ukimtumikia kwa uaminifu, ukatoa kafara ndugu zako, ukafanya hiki na kile, sasa utapanda, utaona mali inafurika. Huwezi ukalima karanga bila dawa ya waganga, huwezi ukawa mbunge mpaka uende kwa waganga, huwezi kwenda Ikulu mpaka wakuzindike, huwezi kufaulu mtihani mpaka ufanye hivi. Niliwahi kueleza mama yangu mkubwa aliugua, wakati huo nilikuwa form 4, nikaendesha, nilikuwa nasoma basi sekondari, nikaendesha baskeli mpaka wilaya nyingine. Mama mkubwa alikuwa ameshamtoa hapo hospitali wampeleka kwa mganga. Sasa mimi nikawa najua ni mganga tu, anasema nenda hizi tengeneze unywe. Nimefika pale kwa sababu ni mbali, nikalala. Sio nimebaki kama wiki 3 nafanya mtihani wa form 4. Kesho yake nikaaga, ninarudi. Yule mganga alipojua niko form 4, akaniambia nataka nikupe dawa ufaulu mtihani wa form 4. Nilimwangalia uso kwa uso. Alafu nikamwambia umechelewa. Akaniambia nimechelewa, sema eh. Kwa nini? Nimefaulu mitihani mingi bila dawa yako. Akaniambia, akanitajia watu ambao waliwapa dawa wakafaulu wakaendelea. Nikamwambia hivi, nimefaulu mitihani mingi bila dawa yako. Na kweli nikakaa mtihani wa form 4 na nikafaulu bila dawa ya mfuga minyoo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua Mungu ni mwenye rehema, ngoja uone. Leo anawafundisha watu mali za dunia, dhahabu, tanzanite, almasi, samaki, eti utapata mpaka uende kwa waganga. Na hiki ndicho ni udanganyifu, ni muongo. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Soma msomaji, Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Ndio.
Vita yake ni mdanganyifu au danganyaye ulimwengu wote. Neno litatuokoa, litatuambia ukweli kuhusu anayetunza watu, anayewapatia mali ni nani? Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Nasikia anasema ni mali ya shetani.
Hapana, ni mali ya Bwana.
Ni mali ya nani? Halafu
dunia na wote wakao ndani yake.
Dunia na wote wakao ndani yake. Sasa anaposema hivyo hamaanishi vyote vyote vikaavyo. Hebu nenda pale kitabu kile cha, soma pamoja nami kitabu kile cha Habakuki. Habakuki 2 mstari wa 8. Acha Habakuki, nenda Hagai.
Ndio.
Nenda Hagai 2 mstari wa 8.
Anasema, fedha ni mali yangu, na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
maana wengine Biblia zao fedha ni mali na dhahabu ni mali yake, Haleluya.
Amina.
Sasa wale wanaosema mautajiri wanapewa na shetani, Yesu anasema ni mwongo na baba wa nini?
Wa uongo.
Sasa mtu anasema mhubiri subiri kidogo. Wanapewa na shetani. Sasa unajua unaposema wanapewa na shetani, ama una maneno mawili unayo kichwani. Mojawapo, shetani naye anaumba. Kwa hiyo naye ameumba vya kwake na anawapa watu. Kama Yesu muumbaji, basi ana nguvu kuliko Mungu, anamnyang'anya Mungu, halafu anawapa watu. Huwa ninaumia napotega sikio nasikia mtu anasema wamepewa na Freemason hayo mabasi, wamepewa na Freemason, unani huyo? Si shetani, kafara. Halafu anayesema huyo eti ni Mkristo. Ukimpatia ibada ya matoleo anakupeleka Zaburi 20 mstari wa kwanza. Fedha na dhahabu, mali mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anakupeleka Hagai 2 mstari wa 8. Fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana. Akitoka hapo wamepewa na Freemason. Hii ni kitu gani? Mbona kujichenga?
Kuchelewa kuelewa. Kuchelewa kuelewa.
Hii si unafiki huu. Kanisani ni mali ya Bwana, kijiweni ni Freemason. Na unajua hii kitu ndio imekaa. Haukuwa shida yangu mimi mwenyewe na shida yako. Hii ni hoja ya muda mrefu sana. Na naomba upate tu watu kadhaa wasikie waliopata nao shida hiyo. Yeremia, huyu ni nabii. Nikupatie tu manabii angalau wawili tu. Yeremia.
Ndio.
Yeremia 12 sura mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, Wewe u mwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki.
Nasema Wewe mwenye haki Bwana. E Bwana, nina mateto na wewe, ninadai haki yako iko wapi?
Mbona njia ya wabaya inastawi?
Mbona njia ya wabaya inastawi
Mbona wote watendao hila wanakaa salama?
na wamekaa salama?
Umewapanda na wametia mizizi, wanakuwa
Nani amewapanda huyo? Nani amewapanda? We. Wagoja. Tayangora mugaka. Kyaro kini kibebe. Tutigia marage kyaro ni kibibi bagaka. Enoki anararinge sasa igwatwe niketwe kulioba. Tayangora. Usimisage ngora.
Wewe u mwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki.
Mwenye haki. Nina mateto na wewe. Bali ya haki.
Mbona njia ya wabaya inastawi?
Mbona njia ya wabaya inastawi?
Mbona wote watendao hila wanakaa salama?
Unajua Yeremia alikuwa anaangalia wabaya wanakaa salama, wanastawi, wadanganyifu ndio wanakaa. Huku Mwanza hawapo, mafisadi hawapo, nyumba zao zinastawi hazistawi, wakilima wanaivisha hawaivishi. Yaani unajua ilikuwa ndio hoja ya Yeremia. Wanamwambia Mungu, haki yako iko wapi? Yaani watu wahuni, watu wadanganyifu, mafisadi, wezi, hawa watu wanaonekana kufanikiwa. Nina mateto juu ya haki yako. Na unajua ndugu zangu, ndio maana watu walipokosa majibu wanapewa na Freemason. Ile nyingine hatutasoma, iandike tu. Hiyo ni Habakuki. Habakuki ile moja mstari ule, Habakuki 1 ule mstari wa 12 hadi 13. Andika tu, tutasoma hapo. Wewe nabii wa mpili pia alipata shida mno juu ya jambo hilo. Lakini hebu tuende kwa Ayubu. Ayubu aliwaambia rafiki zake wale watatu waliokuwa wanafikiri yaliyompata Ayubu ni kwa sababu hana Mungu. Ayubu alikuwa na uelewa mpana mno na alijua udanganyifu wa shetani miaka ile. Ayubu sura 21, hebu soma mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 13. Sikiliza anavyoeleza Ayubu hapa.
Ndiyo,
Anasemaje? Ayubu 21, niangalieni mkashangae, fumbe mdomo wenu,
niangalieni mkastaajabu, mkaweke mkono kinywani, hata nikumbukapo
nikumbukapo ninahuzunika.
na huzunika, na utisho unashika mwilini mwangu.
Unanishika mwilini mwangu.
Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee?
Mbona waovu wanaishi na wanakuwa wazee?
Na
Ngoja, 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 ngoja. Huku Mwanza si kuna waovu lakini ni wazee. Mimi huwa ninapoangalia mtu anasema ukiacha kahawa, ukiacha pombe, ukiacha hiki sigara, tutaishi miaka mingi. Wewe fundisha injili vizuri, kwa sababu utashindwa mtu akikuuliza babu yangu amevuta tumbaku mpaka sasa na ana miaka 100. Unajua ni vizuri uelewe injili inachosema ni nini. Sisi tunaacha pombe, tunaacha sigara, tunaacha zinaa, tunaacha hicho kwa sababu watoto wa Mungu.
amina,
Ni watoto wa Mungu kwa sababu hayo ndio staili ya maisha ya watu wa Mungu.
amen.
Hivyo vitu vinadhuru miili yetu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haviingii vichafu. Halafu unasema hayo magonjwa ya Misri hayatakupata. Unamuuliza ya Misri ni yapi? Anakuambia eti pressure. Saratani. Hivi kweli yale mapigo yale ambayo Mungu alipiga Misri yale 10, kuna pressure? Kuna kisukari kule? Hivi kwa nini tunasingizia Biblia? Na unajua usiseme, ndio maana usipoelewa ukweli, kesho wakikupima wakakuta una saratani na una miaka yako tu 40 na kitu, umelazwa kitandani ama 50 na kitu. Wakati fulani wanakuacha tu, lakini kama wanakuambia hivi, tuambie mwenzetu, kule Misri ulienda lini ukapata saratani? Tuna waovu lakini wanaishi mpaka wanazeeka. Uongo kweli?
Ndiyo,
Ayubu anawahoji wakina Elifaz, wakina Bildad, mbona waovu wanaishi mpaka wanazeeka? Hebu soma.
ndiyo.
Soma.
Naam, na kuongezeka kuwa na nguvu.
Ndio. Anaongezeka na nguvu.
Kizazi chao kinathibitika nao machoni pao, na wazao wao mbele ya macho yao.
Ndio. Ndio.
Nyumba zao zi salama pasipo hofu,
Nyumba zao waovu ziko salama bila hofu.
wala fimbo ya Mungu haiwapigi.
Na unaona kitu hicho? Sisi tunatamani Mungu piga watu hao. Fimbo ya Mungu haifanyi nini? Ndio maana wale wanaosumbuliwa kazini, bosi wao anawatesa, anawanyima uhuru wa ibada, anaondolea haki zao.
Haiwapigi.
Sasa eti akisikia amepata ajali, miguu yote wamekata, halafu anasema Mungu hujibu maombi. Mungu hawaachi watu wake. Hivi unataka kuniambia kweli hilo nalo lilikuwa ombi Mungu ajibu? Hamsomi Yesu anaambia wale wanafunzi, kama unahubiri na watu hao wote wanakukodolea tu watoe mioyo yao, si tuagize moto uje kama wakati wa Elia. Yesu akawaambia, mjue ni roho ya namna gani mlio nayo. Mwana wa Adamu hajaja kuokoa, amekuja kufanyaje? Badala yake ametuambiaje? Wapendeni adui waombeni wanao Hivi kweli ni Ukristo gani tuko nao leo?
zenu, waudhi.
Eti kwa vile aliua kuku wako ni jirani, sasa unasema ehe, nimemkuta. Yesu anasema huo ni ukafiri, huo ni ushetani. Roho ya Yesu ni hii, wanaowaudhi waombeeni, maadui zenu hao wapendeni. Yaani ndugu zangu, Kristo unaishi juu ya kila aina ya chuki. Ukristo uko juu, haumtishi Mkristo kwa yoyote unayomtendea maovu, maana Ukristo uko juu ya vituko vya dunia.
Amen. Amen.
Fimbo ya Mungu haiwapigi. Haiwapigi watu wale, kwa sababu Mungu anayetafuta kukuokoa wewe anawatafuta na wale pia. Sio tu wewe ambaye ni mtoto wake, hata yeye naye ingawa hajamjua ni mtoto wake. Endelea kusoma msomaji.
Ndio. Fahali wao Hufyaza, Wala hapungukiwi na nguvu.
wanafanyaje? wala wapungukiwe na nini? Na ng'ombe jike,
Ng'ombe wao mke huzaa, Asiharibu mimba.
wasiharibu nini?
Huwatoa kama kundi watoto wao.
Yaani mifugo yao inanawiri
na watoto wao hucheza, huimba kwa matari na kwa kinubi.
wanacheza tu, Komea tu hapo. Ayubu anawaambia, mbona waovu wanaishi jamani? Nyumba zao zinakaa salama, mifugo yao inastawi. Kama ingelikuwa Mungu anaadhibu wale ambao hana uhusiano nao, mbona wapagani hawa wanaendelea tu na kuishi? Sasa msikilize Ayubu anachosema, sura ya 12. Ayubu sura ya 12, soma mstari wa 6. Shetani ni mdanganyifu mno.
Hema za wapokonyi,
hema za wanyang'anyi zinafanikiwa.
hufanikiwa, Na hao wamkasirishao Mungu,
wale wanaomkasirisha Mungu Wanakaa namna gani?
hukaa salama. Mikononi mwao Mungu.
Ngoja, ngoja, wanakaa namna gani?
Salama.
Salama. Halafu sikiliza sasa, mikononi
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Haleluya.
Amen.
Hawapewi na Freemason, wanapewa na Mungu.
Amina.
Ni ukweli, ni ukweli utakao kuokoa. Wao wanafikiri ni dawa za waganga ndio zinawapatia samaki. Sio kweli. Sio dawa za waganga zinazowapatia almasi. Si kweli. Mikononi mwao Mungu huwapa vitu vingapi? Huwapa vitu vingapi?
Vingi.
Sikiliza kauli ya Yesu ili tuweze kuelewa. Rudi Mathayo sura ya 5 mstari wa 45. Audanganyaye ulimwengu wote. Ndio maana watu wengi wameshindwa kuwa waaminifu, kwa sababu anaona ningelikuwa mwaminifu Yesu angenipa mali, angenipa uzao, angenipa cheo, angenipa afya. Sasa anapounganisha yule na yule, mwisho anasema inakuwaje? Shetani anamnyemelea, anamwambia nilikwambia Mungu wako hakujali, Mungu wako hakupendi, mungekuwa anakupenda angetunza afya yako, magonjwa angelikwisha, usingelipata ajali, mtoto wako asingekufa, angedipi na kile, msingefukuzwa kazi. Yani ndicho Ibilisi anachotafuta, maana watu hawajui upana wa upendo na rehema na wema wa Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 45.
Ndio.
Anasemaje?
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Ili tuwe watoto wa Baba yetu aliyeko mbinguni.
Maana
Yeye Baba yetu
huagizia jua lake waovu.
Ngoja, ngoja, sio kuagiza. Angalia vizuri hapo.
Huangazia.
Yeye anawaangazia nini?
Huangazia jua lake waovu.
Anaangazia jua lake waovu Na wema.
na wema. Huonyeshea mvua.
Analeta mvua Wenye haki na wasio haki.
wenye haki na wasio haki.
Ili jua linawaka linaenda, si ndio?
Ndio.
Wakati linawaka hapa Mwanza, liliwaka tu kwa uaminifu wa Mungu?
Hapana.
Liliwaka kwa majambazi. Likawaka kwa wezi. Likawaka kwa wazinzi. Liliwaka kwa kila mtu. Mwanadamu Mwanza aliangaziwa na jua. Anayerudisha zaka na asiyerudisha zaka litawaka. Yule anayefanya ubadhirifu linawaka. Lakini akasema hivi, anawanyeshea mvua wema na wenye haki na wasio na haki.
waovu,
Anachosema ni nini? Mungu wako ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Ndio maana mtu akija hapa akasema namshukuru Mungu niliporudisha zaka na sadaka, nani biashara ilichangamka. Hiyo ni biko. Mambo ya biko, peka biko. Ukileta hapo kupata mali kwa sababu ya kurudisha zaka, swali ni hili, hata waovu wameongezeka mali zao. Ndio maana wanapanda cheo hata kama wajui mlango wa kanisa. Wanazaa watoto bila hata kupata uchungu mkali. Na wewe unapo na Yesu lakini uzazi ni matatizo. Sio kama mnanielewa ninachosema hapa? Anaangazia jua watu wake wote. Ananyeshea mvua hata juu ya mawe inanyesha. Hiyo Yesu anachoeleza, Baba yenu wa mbinguni ni mwema, na ni mwema ndiye anayewapatia watu mali. Sasa Ibilisi kwa sababu anatafuta atufundishe ya kwamba ukiwa mwaminifu ndio unapata mali. Kumbe si kweli. Tabia ya Mungu katika maisha ya sasa, katika uhai wao, mahitaji yao, kwa kuwa ni watoto wa Adamu, amewapa wote.
Amina.
Wewe nikwambie kitu, hata ukiamua kutokuwa mwaminifu atakupatia maisha, chakula atakupa, atakufanyia hiki na kile. Ndio maana hata wengi wetu tulioko hapa ni wezi wa zaka na sadaka, lakini maisha yanasonga. Kwani ni uongo msomaji? So huo unazungumza unapeleka mic kwenye kinywa. Lakini Mungu hajawahi kuachia, anawapa riziki. Wako wengine hapo pengine ambao wanategemea wachawi, wanategemea waganga.
Ndio.
Wanafanya ushirikina, lakini wakija wamekuwa wasafi kama mende anayetoka chooni. Unajua mende wanamshangaa sana, ni msafi na anang'aa, lakini mhoji unatokea wapi? Chooni. Huyo mimi Ukristo. Watu wanailizi, lakini wakikaa mbele za Bwana, maana hiyo sio kazi yetu kujua amevaa nini. Sisi tunaona kwa nje. Tukiona ameweka maziwa nje tunahoji, unataka kutunyonyesha? Ai. Leo tukiona amevaa suruali haijakaa kwenye kiuno, iko kwenye mapaja, tunamhoji mwenzetu, umekula dawa ya kulevya? Maana suruali inaenda kiunoni. Kama zimeruka kiasi hicho, tusaidiane. Ndio hivyo maana yake. Mungu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Na amewaaminisha. Ndio maana unaona makanisa ya namna hiyo yanayowadanganya watu, mafuta ya upako, sijui maji ya nini, sijui kitu gani, wamejenga kwenye mambo makubwa matatu: afya, mali. Nisikize vizuri. Na kwa sababu Ibilisi anajua watu wanataka maisha, wanataka mali, wanataka afya na mahusiano. Kwa hiyo anakutapeli kwa jina la Yesu. Njoo nikuombee. Ndicho alichokuwa anasema hapa mtumishi wa Bwana hapa. Wakuja hapo kuombewa, weka hela hapa. Weka hela hapa. Na Yesu amesema kama ni kweli amepewa na Bwana, sasa amesema mmepewa bure, toeni nini?
Toeni bure.
Kwa nini kuingia hapo mpaka kwanza? Na kuna vituo. Na tutaliwa mpaka tubaki kisesia. Sasa hiyo mtatafsiriwa na Wajita walioko hapo.
Kwamba kisesya ni nini? Ni ile wanaweka kwenye chungu, wanaweka mboga ili mboga isiungue, yenyewe ndio iungue, ili mlaji apate samaki hajaungua. Utaunguzwa sana. Ndio hiyo. Ndio udanganyifu. Ili awahubirie watu ya kwamba kama nimekuwa mwaminifu mwaka wa kwanza kwa zaka na sadaka, wa tatu, wa nne, wa tano, unaanza kuona hivi nina shida gani? Mbona nimekuwa mwaminifu hivi, mali yangu haijaongezeka, watoto wangu sijui hawajawa hivi na vile. Shetani anakuja pap. Unafikiri Mungu anakupenda? Hamna. Ndio maana watu wameshindwa kuwa waaminifu leo, wanamuona Mungu kama asiyewapenda, wakati ametupatia, ndiye ametuumba, ndiye akaturuhusu tukazaliwa, ndiye akatutunza kwa mazingira hayo yote, kwa wale wazazi waliotupatia ama walezi, mpaka leo tuko hapa, ndiye ametupatia maisha hayo. Halafu shetani anakuja anasema eti ndiye alitupatia maisha, ndiye anatupatia samaki, ndiye anatupatia hiki na kile. Sasa sikiliza, siku zote hiyo ndio gia. Hebu nenda Mwanzo. Dhambi iliingia aliposhitaki Mungu mbele za mwanadamu, na shetani anashitaki Mungu mbele za wanadamu. Nilisema hivi, akikutana na Mungu anatushitaki sisi mbele zake, akikutana na sisi anamshitaki Mungu kwetu. Dhambi imeingia kwa sababu hiyo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4.
Ndio.
Aha.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu.
Kuliko wanyama wote wa mwituni
Akamwambia mwanamke, Ati Ati.
Akamwambiaje? Eti. Aha.
Hivi ndivyo alivyosema Mungu msile matunda ya miti yote ya bustani.
kwamba Mwanamke akasema, ngoja nimpeleke shule.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akaona hapa ana mjinga fulani, ngoja ampeleke shule. Kumbe hajui. Laiti angelijua. Aha.
Ndio.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema Msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
ya bustani twaweza kula, usifanyeje? Huyu mama alifanya kituko kimoja kibaya, kwa sababu aliongeza kile ambacho neno akiyasema. Mungu alisema ile 2:16 na 17, msile msije mkafa. Yeye anasema wala kuyagusa. Usiongeze alichoishia. Na Ibilisi akakamata hapo. Nyoka akamwambiaje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa.
Akamwambia, Ni uongo, hakuna ukweli hapo, hamtakufa. Anawaambia hakika hamtakufa. Msikilize jambo hili. Gia ya kwanza ya shetani ni kuniongoza mimi kutilia mashaka alichosema Mungu, neno la Mungu. Hamtakufa hakika. Mstari wa 4.
Ndio.
Soma.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Akamwambia mwanamke, Hamtakufa eti mstari wa 5.
Kwa maana Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo Mtafumbuliwa macho.
mtakuwaje?
Nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
na nini Sikiliza wapendwa. Gia yake ya pili, ya kwanza anatuongoza kutilia mashaka neno. Gia yake ya pili ndio mstari wa 5, akamwambia hivi, Mungu anajua ya kwamba siku mkila matunda hayo mtapanda cheo, mtaongezeka uelewa, mtafanana naye. Alichokuwa anasema ni nini? Mungu wenu huyu sio mwema, amewazuia mambo mazuri, yale mambo ambayo yangewaongezea daraja amewakatalia. Ni muovu huyo Mungu wenu. Haya aliyowazuia angekuwa imeshawapeleka juu mno, mungekuwa mmeshafanana naye, mkijua mema na mabaya. Achana naye, yeye sio mwema. Mambo mawili makubwa Ibilisi anafanya kwa mwanadamu. Moja ni kuiangusha kweli mpaka chini. Hiyo ndio tuliyosoma Danieli 8 mstari wa 12. Anaiangushaje? Anatuongoza kutilia mashaka kweli. Amewaongoza watu Wamekuwa mashoga, anaongoza watu wamevunja ndoa zao, anaongoza watu kutilia mashaka alichosema Mungu. Neno likitiliwa mashaka, tumejiondoa kwenye ngome imara. Usiweke alama ya kuuliza mara ambako Mungu ameweka nukta. Usimtilie mashaka alichosema Bwana. Na ndio maana leo ukija kwenye ulimwengu wa dini, madhehebu ni mengi. Wameacha neno wakatafuta visababu kwa nini wafanye hayo. Neno na neno peke yake. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Hiyo ndio Zaburi 119 mstari wa 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lake. Zaburi 119 mstari ule wa 7 wa 9. Lakini bado Zaburi 119 mstari wa 105 unasema taa yako na neno lako ni nini? Ni taa na mwanga wa yangu.
njia
Ukitilia mashaka neno unaporomoka. Jambo la pili, anatuongoza kutilia mashaka tabia ya Mungu. Ipi? Kwamba Bwana ni mwema. Na ndiyo maana hakuna dhambi yoyote tunaweza kuifanya bila kukanyaga tabia ya Mungu ya wema, kwamba amekuzuia usivute sigara, maisha yako huku. Amekuzuia usinywe pombe, ukinywa pombe hapo ndipo utayaona maisha. Amekuzuia usifanye zinaa, ukifanya zinaa maisha ni mazuri, achana naye, Mungu wako sio mwema. Amekuzuia eti usitumie zaka na sadaka, Mungu wako sio mwema, achana naye. Itakusaidia mahitaji ya karo ya watoto, itakusaidia mahitaji ya chakula nyumbani, itakusaidia mahitaji ya kujenga nyumba. Achana naye, Mungu wako sio mwema. Hivyo ndivyo dhambi ilivyoingia ulimwenguni. Na leo tuna Wakristo ambao wanadhani wanamjua Mungu ni mwema, kumbe ni wa shetani. Hawanamjui Mungu, wamekataa makatazo ya Bwana, wameachana nayo, na anawaongoza kusemaje? Mungu anajua hali ilikuwa mbaya, mama mkwe alikuwa mgonjwa, watoto walifukuzwa ada. Kwa hiyo leo anatoa zaka na sadaka, leo mwezi huu na mwingine. Na nilikuwa nasikiza taarifa hapa, na unapoangalia pasa akaeleza kwa nini watu wanatoa zaka pekee, hawatoi ile combined budget, systematic benevolence. Wamegundua Mungu wao sio mwema, anawazuia maisha. Chukua hiyo, tumia hiyo, Mungu wako ni mwovu. Haudanganyaye ulimwengu, haudanganyaye ulimwengu. Ujumbe wa saa ya hukumu unawataka wanadamu wale wanaomwabudu Baba katika roho na kweli, ambao wakupenda maisha yao hata kufa. Wale ambao Mungu akiweka nukta wanakomea hapo, hawajawahi kutilia mashaka neno lake. Wakiambia leta zaka kamili, leteni sadaka, watatoa kamili, kwamba ni wagonjwa, hawana ada, hawana nyumba, hawana kodi, watu ambao wanajua Mungu amenizuia kwa sababu ni mwema. Huwa nasikitika sana watu wanaposalimiana, Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote, lakini maisha yao, Isaya alisema watu hawa wananiabudu kwa midomo yao, mioyoni mwao wako mbali na mimi. Ole wa mbingu na nchi, saa ya hukumu imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza. Maisha ya ubabaishaji yatatupeleka upande wa kambi ya Ibilisi. Na leo kwa maelfu, laiti Mungu angetuokoa jioni ya leo, tusiwe kama nyumbu wa Serengeti, tunamwabudu Mungu bure, sio waabudu wa kweli, maana hatuna kweli ndani. Ndio maana tunazini. Dhambi ya zinaa leo sio walioko nje, sio walioko ndani, ni kama munyu, ni kama sukari. Kwa nini wanafanya hivyo? Makatazo ya Mungu. Mungu ni mwovu, amenizuia raha ya maisha. Maisha yako huku, achana naye. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa nini dhambi iliingia? Walitilia mashaka neno. Kwa nini dhambi iliingia? Walitilia mashaka tabia ya Mungu. Kwa ujumla, shetani alichafua tabia ya Mungu kwa Hawa na Adamu.
Mungu akawa mwovu, shetani akawa mwema. Hakuna hatari kama hiyo. Ndio maana siku Yesu akija, waovu wote watateketea. Kwa nini wateketee? Kwa sababu ya dhambi zao. Wamehubiri ulimwengu Mungu ni mwovu. Ingawa aliwapa jua, aliwapa mvua, aliwapa afya njema, aliwapa familia, aliwapa maisha, lakini maisha yao walimtilia mashaka, wakawa upande wa kambi ya Ibilisi. Ibilisi ni mwongo na ni muuaji. Mwisho wa yote kuna mauti ya pili, maisha ya kutengwa na Bwana milele. Hii ndiyo dhambi ilivyoingia na leo inaendelea katika wakazi wa ulimwengu. Tunamshukuru Mungu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Jioni yetu kuna maamuzi ya dhati, maamuzi ya dhati, kwa kuwa Ibilisi ni mdanganyifu. Ikiwa maishani mwako jioni hii ya leo unasema, Yesu asante kwa kuniletea neno, ninarudi niegemee neno lako, ninarudi kwako, ubaki kuwa mwema kwangu, niheshimu makatazo yako, nitunze mwili wangu, niachane na uchafu wa dunia, shetani asije akaniweze. Kama alimsaidia Ayubu, Yesu aweza kutusaidia na sisi jioni ya leo. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo jioni hii. Simama. Imeanzishwa hukumu juu mbinguni. Nitasimamaje? Neno peke yake, neno. Na jioni ya leo wako watu wanaokwenda kubatizwa, wako watu wanaokwenda kubatizwa, na nina wito, neno lina wito jioni ya leo. Ikiwa maishani mwako sehemu fulani ya maisha Ibilisi alikudanganya katika upande wa zaka na sadaka, jioni hii kuna wito, kuna wito. Kwa nini ninabunia wakati mbingu zimeleta utaratibu wa utoaji wa ukarimu tena endelevu? Sio wa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hapatikani, wa tatu hapatikani, anaibuka wa tano, wakati ni mfanyakazi anapokea mshahara kila leo, kwamba ni mfanyabiashara, kwamba ni mkulima. Kwa nini Mungu wetu huyu tunamtilia mashaka kwamba sio mwema, amenizuia maisha? Kumbe ni hila za shetani. Leo tunahitaji tumwaibishe kwa jina la Yesu. Ikiwa maishani mwako unajua mahusiano yako na ibada ya matoleo iko na shida, ama ni kwa ajili ya upande wa zinaa, ama ni kwa ajili ya udanganyifu wowote, ama aina yoyote ya makatazo ambayo ulikuwa haukuwa mwaminifu, ila ukujua ya kwamba unampenda Mungu, ulidhani ya kwamba una kisingizio, lakini unapenda Mungu, unampenda Mungu jioni ya leo kwamba asante uniokoe. Tembea tu uje hapa mbele. Huu ni wito wa mtu mwenyewe. Ninaomba neema yako Yesu, ninaomba uniokoe, nisikutilie mashaka neno lako wala tabia yako. Wewe ni mwema kwa watu wote, na kwa sababu hiyo umetuita jioni ya leo. Tembea pale ulipo, hata wale wanaokwenda kwenye batizo, tembea pale ulipo. Usifikiri Mungu wako sio mwema. Ndio maana alitutunza tulipomwonea mashaka, tulipomuona ni mwovu, bado alituhifadhi. Tulipoanguka dhambini, bado alituhifadhi. Hakuna dhambi yoyote inayopenya maishani mwetu isipokuwa kwanza imetuongoza kumwona Yesu ni mwema, kwamba ni mbaya. Tukiona ni mwema, yeye atafanya. Imeanzishwa hukumu. Tembea tuje. Mungu wetu bado ni mwema. Apimapo Mungu, akipima kwa neno lake, kila wazo na tendo, tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tunakaribia Mungu wetu kwa sababu ya neno lako. Takasa akili zetu.
Wametangulia wafu kupimwa kitambo,
Hukumu hii kitambo wa hai
watapokea neno la kitabuni mwa Mungu.
neno la mwisho
Tutasimamaje
Baki kuwa neno. Neno litatuweka salama mikononi mwake.
Tutasimamaje usiku ule
Siri zetu kila moja zafunuliwa toka katika vitabu. Yesu nisaidie. Tasimamaje katika siku ile?
Katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha.
Mchungaji Mashauri atakuja kuomba. Mungu wetu ni mwenye rehema. Pastor Mashauri anakuja kuomba. Dhambi zetu ana mpango wa kuzifuta na ni kwa neno lake. Mwaminini Mungu wapendwa. Katika vita hii wakati wa mwisho tunahitaji kuamini Mungu wetu kwamba Mungu wetu ni mwema. Hata nikipata ajali tukakapoteza miguu, tukapoteza baadhi ya viungo, hata nikipata saratani, ukiwa pale kitandani usisahau Mungu wetu bado ni mwema. Kama alienda Kalvari kwa ajili ya dhambi ili atutoe kwenye mauti ya milele, ni kitu gani kitaondoa wema wake? Mungu wetu ni mwema, hata kama utakufa kwa njaa, ni mwema. Usimwonee mashaka yoyote. Hivyo ndivyo shetani aliingiza dhambi, alichafua tabia ya Mungu kwa wanadamu. Na ndio maana leo watu wanamuona Mungu atunze maisha, wakati ndiye anatoa kila kitu, anatoa uzima, anatupatia chakula, tunavuta hewa, kila kitu, sembuse mitungi ya oxygen. Yeye anatupatia hewa bure, tunalala, anatupatia mahitaji. Ndio maana aliyaumba kabla hajaumba mwanadamu. Alafu leo shetani anakuja anasema wanapewa na Freemason. Aliumba kitu gani? Hana uwezo wa kuumba hata mchanga. Vitu vyote ni vyake. Analisha mpaka ndege na wanyama porini, hata shomoro mdogo anajua nywele zetu. Tunamtiliaje mashaka Mungu huyu? Mpaka leo tuimbe ya kwamba nikiotoa hizi nitashindwa kula. Mtu anashindwa kuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka, sio kwa sababu hali ni ngumu, wamekubania mahala. Hapana, ni kwa sababu hujajua Mungu wako ni mwema. Hawa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Tuko kwenye pambano na silaha yetu ni neno.
Mwema, Mfalme unaishi vizazi na vizazi, wewe ambaye ulikuwako, naam upo na utaendelea kuwepo. Mwenyezi, kwako ndiyo kweli yote inapobubujika, kwamba uzima, baraka, laana vinapatikana katika maisha yako. Tumesikia neno la jioni ya leo likisimama kama ukali wa mapanga ukatao kote, likipita katikati ya nafsi zetu, likiutenga uovu na kuweka wema pembeni, likichunguza mioyo yetu na kuyapitia mawazo ya fikra zetu. Hili ndio neno lako, neno litakalosimama, neno la kweli, ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndio maana kwa neno hilo tumekuja jioni ya leo, tumeshuka magotini mwetu, tunakusihi utupokee, utusamehe udhaifu wetu, hurumie mahali tulipotenda na kwenda kinyume na mapenzi yako. Wakati huenda katika maisha yetu Tulipatia mwovu Ibilisi nafasi, amechukua nafasi yako katikati ya maisha yetu. Tumeomba jioni ya leo, tunakusihi tusimame upande wako Mfalme, maana wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba, wewe ni kimbilio, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo hatutaogopa mabaya, tutasimama na wewe milele hata milele utakapokuja Mwokozi. Jioni ya leo kila mmoja mwenye akili timamu ametafakari katikati ya moyo wake, ameuona mzigo mahali alipolemewa, wapi ameshuka, wapi amedondoka. Na ndio maana baada ya wito huu tumetembea mbele zako kwa ujasiri kama washindi mbele ya utukufu wako. Tunaomba utupatie mianzo mipya katika kambi hili ambalo limekusudia kutuonyesha kwamba tunasimama katika mshale wa saa ya hukumu. Tunaomba tuandikishe majina yetu upande wako, na kwa sababu wewe ndio Mungu wetu, tunaamini ya kwamba utatukumbatia na mbawa zako. Katikati yetu wako watu wenye uzoefu wa kila namna, hata wakathubutu kuweka maombi yao katika sanduku hili, sanduku la maombi. Wametaja siri zao, wametaja shida zao, wametaja masikitiko yao, wametaja huzuni zao, wametaja mahali pa ushindi, wametaja, na kwa sababu hiyo wamekuletea wewe. Sisi hatuwezi kusoma wala hatuwezi kujua ni nini kilichoandikwa humu ndani, kwa sababu wewe unajua. Peleleza sasa, soma sasa, pitia sasa, na kwa mamlaka ya neno lako wajibu watoto wako sawa sawa na mapenzi yako. Baba, wako waliojitoa kwa ajili ya kubatizwa, wao wameona ni vyema katika kuandikisha maisha yao saa hii ya hukumu, waandikishe upande wako kwa njia ya kuzaliwa upya. Ninaombea jioni ya leo, Baba yetu wa mbinguni, wewe unayejua kugeuza mioyo ya watoto wako, hawa nao uwapokee, uwabatize kwa Roho wako Mtakatifu watakapoanza safari ya mianzo ya utu upya kwa njia ya kuzamisha utu wao wa zamani na kufufuka katika utu upya kwa njia ya maji. Ninakusihi Roho wako Mtakatifu asiwapungukie,